Baba Jimmy ndio huyu sasa. Sasa video ya leo nataka nitoe kama ngine ya kuchekesha ama kuonyesha accent zangu. Unajua niko na accent ya Kiingereza mbili. Niko nayo ya US hapa na niko na accent ingine ile ya Kenya, ama wacha niseme sijui ni ya Kiluhya ama nini. Na pia naongea Kiswahili hii ambayo mnaijua ni ile accent ya Kiluhya, hiyo ndio yangu tu jinsi ilivyo. Nataka nitoe hiyo. Pia kuna channel update kidogo nataka kutoa. So, wacha tuanze. So kwanza, mimi kwa wenye hawajajua, mimi naitwa Isaiah Karia na nimeishi Kenya miaka mingi. Niko na mke wangu ni Mkenya. Leo siko na yeye hapa, yeye ako shughuli ingine huko nyumbani. Na tuko na watoto wawili ambaye ni Wakenya. Tumeishi huko muda mrefu. Mimi nimekaa Kenya zaidi ya miaka 12 na recently tumehama sasa, tumekuja US, mimi na familia yangu tunaishi hapa USA. Na hivi karibuni nitakuwa naenda Kenya kutembelea huko, na niko na kazi ya Mungu tu, kazi ya missionary. So hiyo ni kidogo kunihusu mimi. So naomba subscribe kwa hii channel kama huja subscribe, na yeah, natumai mtapenda content yetu. So kuhusu hii mambo na accents na nini, unajua wengine wanadhani accent yangu sijui ni ya ukora ama nini, na ni accent yangu tu ya ukweli. Hii ni accent kabisa venye niko tu. Wengine wanadhani nawachezea, ni hivi. Hivyo ndio huwa naongeanga hata nikiwa na watu wengine. So kwa nini naongea hivi? Sisi tulilelewa huko katika kijiji ndogo ambayo inaitwa Mwananchi, karibu Kiminini, karibu Kitale. So nilizoea tu accent tu, tulikuwa kwa Waluhya, nilizoea tu hiyo accent. So English niko na yangu ambayo nitawaonyesha, yangu tu ya Amerika bado iko humo tu hapa ndani mwangu. Alafu kuna ingine ya accent ya Kiswahili. So I can speak English with the Swahili or Kenyan accent, maybe Luhya accent. I'm not sure what accent it is, but this is the English I use when I'm talking to a Kenyan, when I'm talking to someone who maybe can't understand me very well if I use my American accent. So when talking with someone from Kenya, I'll normally use this accent. And some people, it helps them to understand more because my American accent can be hard for some people to understand. So I normally use this one. And then I can also speak with my American accent. So this is what I use at home. This is what I use speaking to people from America and anyone who will understand me, really. But when talking to people from Kenya and Kenyans, I normally prefer speaking Swahili. That's what I prefer. But some people in Kenya don't know Swahili very well even, and so I'll speak with my Kenyan accent. I'll speak with English with my Kenyan accent. So that's what I know. I do know a little bit of Luhya, but not much, so I don't speak it, but I do understand. Mimi huwa Kiluhya naweza elewa kidogo, si sana, but huwa naelewa kiwango fulani. Mtu akinisengenya huwa nasikia, lakini kuongea huwa siongei. But yeah, hiyo siingii sana. Pronunciation, kuna pronunciations kwa Kiluhya ambayo hata kwangu ni ngumu, but Kiswahili ndio huwa inakuanga rahisi kwangu. So yeah, hiyo ni kidogo kunihusu mimi na accent zangu jinsi ilivyo, na kama unataka kuona hizo type ya content yetu, naomba subscribe kwa channel, endelea kutufuata. Hivi karibuni mimi nakuja Kenya na nitakuwa nakuja peke yangu. Sijui kama mtaendelea kuwatch content yangu nikitoa peke yangu. Kama leo niko na test, niko peke yangu. Kina Mama Jimmy wako nyumbani na watoto, na nikikuja Kenya nitakuwa natoa content tu simple simple hivi. Sina, okay, sijui type gani nitatoa, lakini sitakuwa na familia, nitakuwa peke yangu. Na nataka mujue hivyo, na naomba msinitoroke. Angalau video zingine nitakuwa na post ya Mama Jimmy pia na familia. Mama Jimmy atanitumia zingine, na bado mtapata content yao kwa channel ya Mama Jimmy. So kama huja subscribe kwa channel ya Mama Jimmy, search tu Mama Jimmy YouTube na utapata channel yake. So naomba subscribe huko pia, utaendelea kupata content ingine huko. So yeah, mambo ni hivyo. Nataka kuwaambia kidogo kuhusu subtitles. Kuna followers wangu wengine, ama wacha nitoe hiyo kwa English. So I have some people who follow me who do not understand Swahili and they want maybe videos. Some people want videos in English, which is hard for me to do because most of my followers are Swahili speakers. And I do want to do, okay, what I normally try to do is with every video I upload, I include English subtitles. And that normally works pretty good, but here's the problem with that. I have someone who does subtitles for me. I normally don't do it myself. My normal process is I'll film a video, which can take however long to film, and then I need to edit it, which can take anywhere from, for a very simple video like this, might not take any editing at all. But some videos can take from 10 minutes to a couple hours, if it's a harder video to edit. And then I'll export and then compress it and then send it to my guy who does subtitles. And to get it back can take anywhere from 1 to maybe even 3 days, but normally 1 or 2 days. And so normally I don't post that video until I get the subtitles. Now, a problem with that is it's hard for me. Sometimes I don't want to wait. I want to post it immediately as soon as I'm done. And so that's going to be some of the changes to the channel. I will sometimes, possibly, I know I did yesterday, posting videos with no subtitles. And after a day or two, when the subtitles are done, I'll be putting the subtitles on the video. So basically, if a video doesn't have subtitles, maybe come back in a day or two and hopefully it'll have subtitles. Now, all the videos with subtitles will say English subtitles in the thumbnail. You'll see it in the thumbnail. If it doesn't say English subtitles, it probably doesn't have subtitles. And if you see it's been updated and shows English subtitles, then that means I went and put them there. So hopefully that's okay for everyone. Ideally, I'll try to send it to them in advance and then wait to post the video with the English subtitles, but sometimes I might just want to post it immediately and not want to wait. So in that case, you'll have to come back later for English subtitles. So that's my main update for today, but I guess I can continue talking and show you guys the tree house here. So I know we've done a video before about the tree house, but I'll do another one, I guess. One-handed climbing. So acha niwaonyeshe tena hii tree house ya ndugu yangu, nikae hapo juu kidogo. Hey, hapa sasa. Naona hii inatingika tu. Lakini poa, haiwezi anguka. Lakini kuanguka kando, eh? Ni kuchunga tu. But hapa ni mahali poa sana. So kwetu, siko nyuma ya miti, nisaidia huko. So unajua shamba yetu kuna upande mbili. Kuna yenye iko side hiyo ya barabara, kuna shamba moja eka 12 na kitu, alafu kuna side ya huku sasa ambayo ni eka 25 na kitu ama nini, kitu kama hiyo. So sijui hata najua yote inakuja nafikiri 37 and a half. So ndugu yangu Michael aliunda hii tree house yake. Hii ni nyumba tu nzuri juu ya miti, hata unaweza kaa ndani. Mlango yake ndio inakuanga ngumu kufungua. Bas. Nafikiri nimewahi waonyesha kidogo vitu ameunda mwenyewe, kama hii floor aliunda na nafikiri cedar, na aliunda mwenyewe. Ameunda ako na vitu zake. Weka paka maspika ndogo ndogo kwa ukuta ndani. Kuna kitanda hapa juu, anaweza akalala. Dirisha iko huko. Acha nijaribu nionyeshe nje. Kaa poa sana. So nyumba ya Michael. Saa zingine wanakuja hapa wanacheza, wanafanya nini? Mambo ni hivyo hivyo. Mlango ndio ngumu kufungua na kufunga. Bas. So nafikiri channel update ilikuwa tu namna hiyo, na sina mambo mingi, lakini naomba muendelee ku subscribe wenye waja subscribe, like, follow, share, mambo kama hiyo. Huwa inatusaidia pakubwa. Alafu pia naomba muendelee kuangalia content yetu, hata nikiwa peke yangu, ujue tu saa zingine itakuwa hivyo, nikiwa huku kwa kazi ya Mungu huko Kenya, itakuwa natembea peke yangu, saa zingine itakuwa video za familia peke yao. So content ni content, tunang'ang'ana tu. Tujaribu tuwafurahishe na content yetu. Unajua shida naye, sisi huwa hatufanyi vitu Saa zingine kwa sababu tu ya content. Huwa tunafanya, yani tunachukua maisha yetu. Angalau saa zingine tunajaribu, tunafanya kitu kama saa zingine tunaweza enda kwa park ama kwa zoo ama nini. Zoo tulikuwa tunaenda, lakini park tunaweza enda tu mahali kwa sababu ya kuchukua video. Na inasaidia at least nyinyi mnapata kuona vitu. Saa zingine tunafanya vitu ya familia na tunachukua tu video, pengine hatungefanya kama si video. So tuseme tunafanya saa zingine kwa sababu yenu, lakini pia ni vitu ya familia ambayo tunaifurahia. Na kuna ingine ambayo ni mambo tu ya familia. Tunachukua tu maisha yetu jinsi ilivyo, ni vitu tayari tulikuwa tunafanya, tukaona wacha tuchukue video. But huwa tuna balance. Saa zingine tunafanya vitu kwa sababu yenu, ili kuwaonyesha, na ni vitu tunavifurahia pia, lakini saa zingine ni kuchukua tu maisha yetu jinsi ilivyo. So natumai mtapenda hiyo content, mtafurahia. Sijui, Mungu ndiye anajua yote, but tunawapenda sana watu wote ambao wana subscribe, wenye wanatufuata. Tunawashukuru sana, mnatusaidia mahali pakubwa. Na hivi karibuni nitakuwa nakuja Kenya, ni January tu, imebakia kidogo tu. So najua hata wengine wenu pengine mtaniona mahali, acha tutaona. So nafikiri kwa leo, kwa saa hizi video ni hivyo. Bye.